Kitu cha kwanza ni jinsi ambavyo inawapa imani, inawapa matumaini watoto wa kike wa nchi hii kuona kwamba uongozi wa nchi hii, uongozi mkubwa kabisa wa nchi hii, taswira yake haiangalii jinsia moja kwa moja. Ni mtu yeyote akijikaza, hakuna mipaka kwenye namna ambavyo anaweza kupata hizi nafasi za uongozi wa nchi hii, ambacho ni kitu kizuri sana. Lakini pia kwa sababu mimi kama mjumbe naenda kupiga kura, najisikia fahari kwa vile nina matumaini makubwa. Mama ameanza vizuri sana, unaona nchi nzima iko nyuma yake, na mimi namna pekee ambayo naweza kufanya mchango wangu wa kwanza kwake kumsaidia ili nchi iendelee kuwa na imani na yeye ni kuonyesha kwamba tunapiga kura za ndio zote, kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi chote kina imani naye. Mimi nisingependa kura yoyote iharibike leo, ndio nilichokifuata hapa. Kwa sababu kuwa mwenyekiti anakuwa mwenyekiti definitely, lakini mimi nataka awe mwenyekiti kwa 100% kuonyesha jinsi ambavyo tuna imani naye.
Ungetamani mama aanze hasa na maeneo gani ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, kwamba mama akishachaguliwa kuwa mwenyekiti aanze na hili? Wewe matamanio yako ni yapi hasa?
Kitu cha msingi kabisa ni hizi ni siasa, na natamani tuwe na siasa za kureason. Mama ajikite kwenye misingi ya siasa zinazoshindaniwa kwa hoja, siasa ambazo hazina maguvu. Yaani kuna nguvu ya hoja badala ya hoja ya nguvu. Nafikiri huo ndo msingi mkubwa. Vitu vingine vyote vinajadilika kabisa.